Sensa tunatarajia hapa nchini itafanyika mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wamelala kwenye nyumba zetu usiku wa kuamkia tarehe 23 ndio ambao watakuwa wamehesabiwa katika makazi hayo. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Kakonko kuhakikisha kwamba siku hiyo kila mmoja wetu basi ameweza kujulikana mahala alipo, kwa maana ya kupata idadi yetu katika maeneo yetu. Kuna madhumuni makubwa kiserikali kwa maana ya kutambua idadi ya watu waliopo katika makazi yetu au maeneo yetu. Tusipoweza kutambua idadi yetu, basi hata kupeleka huduma itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo katika zoezi la sensa ya makazi zipo taarifa ambazo zitakuwa ni za muhimu, zitakuwa zinahitajika kwenye familia zetu. Tusipopata idadi ya wananchi waliopo katika maeneo yetu, sisi kama serikali mipango yetu itakuwa ni migumu sana na tutashindwa kuweza kukadiria. Na tunakumbuka mara ya mwisho sensa ilifanyika mwaka 2012, ni almost miaka 10 iliyopita. Utaona kabisa kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa miaka 10 iliyopita wakati mwingine kwa hivi sasa haviwezi kukidhi matumizi yetu au matarajio yetu ya namna ya kutumia. Ukienda kwenye kisima ambacho kimetengenezwa miaka 10 iliyopita, ni lazima utakuta watu wanasubiriana. Chota ndoo 5 maji yameshaisha, watu wanaanza kusubiriana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa jamii yetu, wanakakonko wote, basi tuweze kujitokeza siku hiyo ya sensa ili tuweze kuhesabiwa na tuweze sasa kutengeneza miundombinu ambayo itakidhi mahitaji yetu kwa sasa hivi.